Lakini jambo la mwisho, jambo hili kuhusiana na, nimeona kuna baadhi ya mashoga ama wapenzi wa kufanya mapenzi ya jinsia moja. Nimemuona huyu ambaye yuko kwa Wema Sepetu.
Agree.
Yes, hiki kitu kwangu kimenifanya kuniamsha hisia zangu za kiroho zaidi. Nikatamani sana kuonana naye. Umenielewa vizuri, kwa sababu hiki ndicho ninachokiombea, ninachokihubiri muda wote. Mungu atende mambo makubwa ya kubadilisha watu. Sasa ninazungumza kwa sababu mimi najua nimepotezana na Wema Sepetu muda mrefu, kwa sababu tumefanya fanya kazi miaka mingi hizo, siwezi kuzizungumzia hizi. Umenielewa vizuri, kabla hajabadilisha hata mwili wake na umbile lake kufanya surgery, umenielewa, yule Masa unayemfahamu wewe, umenielewa vizuri. Kwa hiyo ina maana yule binti, yule kijana ambaye alikuwa anajifanya kuwa ni binti, naona sasa amekubali kugeuka, kuokoka. Sasa sijui Mungu amemtafuta kwa njia gani, kwa sababu inavyosemekana aliugua. Umeelewa vizuri. Sasa kama ndivyo kweli Mungu amemtafuta, amekubali kumpokea Mungu wake, amegeuka aanze kumtumikia, ninaomba sana kitu kimoja, watu wanaomzunguka awabadilishe. Akitaka kusurvive kwenye maamuzi aliyoyafanya, umeelewa vizuri. Huu ni wito wangu kwa yule binti, yule kijana, umeelewa vizuri, ambaye ameamua kuacha sasa mapenzi ya jinsia moja, anaamua kuingia moja kwa moja kumtumikia Mungu. Nimeona jana kitu kimenifurahisha sana. Kwanza, pamoja na kwamba alikuwa anaumwa kweli, mwili wake sio huo, lakini nimemuona amevaa kabisa suruali vizuri smart kama nilivyovaa hivi, na ameshikilia Biblia. Umeelewa vizuri. Sasa ili kusudi shetani asimrudishe nyuma, nina wito huu umfikie. Umeelewa vizuri. Aondoe marafiki waliokuwa wanamzunguka, abadili marafiki, kwa sababu huwezi ukabadili maisha yako ya kimwili na kiroho usibadilishe maisha ya kimwili kuhusiana na marafiki. Ukitaka kubadilisha maisha yako kuenda upande wa pili, kwa sababu yeye ameenda tayari upande wa pili, umeelewa vizuri. Kwa hiyo lazima akubali pia kubadilisha marafiki, kwa sababu Biblia inasema huwezi kumeokoka ukaendelea kukaa katikati ya waasi. Maana yake kila mtakachokuwa mnakiongea hakitakuwa kingine, kitakuwa ni kile kile cha kukurudisha, kukuvuta, kukurudisha. Mazingira yale yale ya mapenzi ya jinsia moja yataendelea kumrudisha. Roho zile zile zitaendelea kumzingira zenye kumshawishi kurudi kwenye mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo kitu kinachofanyika, ashikilie sana ushauri wangu huu. Mimi nimemuombea sana na nimefurahi sana kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu, kwamba abadili marafiki, lakini abadili mazingira ya kwenda kukaa. Kama anataka kwenda kurefresh, atafute mazingira mengine, amuombe Mungu aanze kumuonyesha mahala pa kwenda sehemu nyingine, kwenda kumtafakari Mungu wake, kutafakari maisha. Atawezaje kusurvive kwenye haya maisha? Nataka nikwambie, akifanya hivyo Mungu hatoweza kumpatia marafiki sahihi, marafiki wapya. Lakini tahadhari ninayotaka nimpe, ni kweli kabisa ameokoka katikati ya watu ambao hatukuwazania kama kweli ameokoka, lakini naamini amekubali kuokoka. Ikiwa amekubali kuokoka katikati ya wapenzi wa jinsia moja, Tanzania amekubali kumpa Mungu maisha yake, si ndio? Akubali kitu kimoja, shetani hakatagi tamaa. Nampa tahadhari, shetani hakati tamaa. Atatumia hao hao ambao wamemwambia okoka, wamekuja kumshawishi, si uokoke. Huenda kuna watu wamemshawishi au yeye mwenyewe ameamua kuokoka kutoka moyoni mwake. Lile lile kanisa lake alipookokea, mchungaji wake yule yule anaweza kugeuka kuwa adui wa kumrudisha nje. Mama mchungaji yule yule anaweza kugeuka kumrudisha nje. Waimbaji watakao kuwa ndani ya kanisa, asizani kwamba kwenda ndani ya kanisa, asizani kwamba hatakutana na nguvu ya shetani. Ndani ya kanisa kuna mashetani sasa hivi. Kwa hiyo ameokoka kipindi kigumu. Kwa hiyo nampa tahadhari asikilize huu ushuhuda kupitia Mbengo TV. Huyo yani wamtagi sana watu. Huyo aliyeokoka, huyo shoga. Kwa kuokoka kwake ili asurvive awe na tahadhari hii. Asizani ya kwamba shetani hatoingia kwenye kanisa analosali.
Hatoingia kwa wapendwa ambao wanawafuata, watapitiwa wale wale watatumiwa kumrudisha nyuma. Tena watamshambulia, tena watamwambia wewe hujaacha ushoga, tabia zako hizi hizi. Watamwambia maneno makali zaidi ya watu walioko huko. Mimi nao mfano Stella Thomas unamjua? Aliokoka. Lakini ukiokoka pasipo kujua misingi lazima utarudi nyuma. Stella Thomas yuko wapi? Stella Thomas amerudi nyuma. Akaamua, alikuja kwa sababu ya kutaka kufanya collab na nani? Rose Muhando. Rose Muhando alipokula kona akasema hamna walokole, hamna kitu hiki. Kwanza wanasemaje? Wana wivu, wanasemana sana. Akaamua kurudi nyuma. Sasa kama amekubali huyu aliyekuwa na mapenzi ya jinsia moja, huyu kijana, kama amekubali kweli kuokoka, atarajie kukutana na mambo makubwa zaidi yenye kumjaribu kumrudisha nyuma ndani ya kanisa lake, kama ilivyokuwa kwa Stella Thomas. Kama amekubali kuokoka, atarajie vita kubwa kuliko vita zote alishawahi kupiga. Atarajie umaskini mkubwa kuliko umaskini alishawahi kupitia. Inaweza ikawa hivyo kabisa. Atarajie kipindi kigumu atakipitia kuliko kipindi ambacho amewahi kukipitia. Atarajie kupita shule ngumu kuliko shule aliyojifunza kujua mapenzi ya jinsia moja. Ule muda aliyojifunza kujua skills za mapenzi ya jinsia moja, shetani anafanyaje, anawafanyisha vipi kazi. Skills hiyo hiyo kanisani anaweza Mungu akaruhusu apitie mchakato mkubwa wa kumtengeneza mpaka hapo atakapokuwa amesimama, akapitia mtihani mkubwa sana. Na hayo yote ayatarajie, asije akasema kwamba atakuwa tambalale, atakuwa na maisha ya wokovu, atakuwa na maisha ya furaha, watatokea watu wa kumpetipeti kila siku. Hiyo akienda nayo kichwani, nataka nikwambie hivi, wamwambie kabisa Mbengo TV hapo unavyonisikiliza, atarudi nyuma na watu wengine wataanza kusema wokovu ni nini bwana. Narudi tena kwenye mfano Pilipili, MC Pilipili. Si unamwona MC Pilipili? Unajua, ogopa sana wokovu wa kusikia. Ogopa sana wokovu wa kuambiwa, wa kushawishiwa shawishiwa kwamba Yesu atakupa magari. Unajua watu wanatapeliwa sana. Ukija kwa Yesu, ukifungua kanisa, Yesu atakufanya hivi. Na mtu unachomoka hapo, unaacha shughuli zako za maana Mungu amekuweka hapo. Unaenda kuwa mchungaji, kumbe sio mchungaji. Umeona vizuri. Sasa nini kinatokea basi? Ndicho kinachotokea kwa MC Pilipili. Kufungua kanisa, watu wameanza kupiga madongo huku. Huyu naye, huyu mchungaji naye, huyu anaweza uchungaji, huyu mpiga hela. Sasa ukiwa umejiita kuwa mchungaji kama MC Pilipili alivyojiita,
Kuitwa.
Angeitwa asingeacha kanisa. Hakuna aliyeitwa na Mungu akaikimbia kazi yake, hata upigwe vipi. MC Pilipili hakuitwa na Mungu, hakuitwa kuwa mchungaji.
Alijiita mwenyewe.
Nakwambia hivi, ninasema mimi sio adui ya mtu, ila nakwambia MC Pilipili, narudia hadharani, MC Pilipili hakuitwa na Mungu. Aliambiwa na watu, alitabiriwa na manabii wa uongo, alikutana na hao mbweha, au Biblia inawaita mbweha, manabii mbweha, ambao ni wanakula watu, wanawapotosha watu kwenye malengo yao. MC Pilipili Mungu amempa nafasi ya kusimama kuwa MC,
Sio mchungaji.
sio mchungaji. Yani Mungu alikuwa amemweka kwenye nafasi ya kusimama kwenye masherehe makubwa. Sasa hivi wewe niambie, baada ya shetani kumwamsha, kumpeleka huko na kupitia manabii kumdanganya, kumpeleka kwenye nani? Kwenye uchungaji. Shetani amemhamisha kwenye nafasi yake aliyompa Mungu. Unajua MC wa kwanza ambaye alikuwa anatakiwa awe na, pasinge kuwepo na MC mwingine angemzidi MC Pilipili hapa Tanzania, mwenye maendeleo na mwenye mafanikio ambaye alikuwa anategemewa, alikuwa ni MC wa taifa. Sasa hivi MC wa taifa ni nani?
Garabi.
Ni Garapi, ambaye hajachanganya changanya, hajendi kujaribu jaribu mambo. Huyu ameshindwa kustart na kutambua sehemu yake MC Pilipili. Ndio maana sasa hivi ni kama anajitafuta.
Upya.
Ni kama anajitafuta. Mimi nataka hata kwenye comedy kwenyewe ni kama anajitafuta, unajua. Yaani section zozote zile MC Pilipili ni kama anajitafuta. Haya wewe niambie, ukimweka MC Pilipili sasa hivi anaweza akakuchekesha ukasema kweli naenda kulipa pesa yangu akanichekesha MC Pilipili? Hauwezi. Kwa nini? Alienda kugusa madhabahu ya Mungu. Mungu hajaribiwi. Ndio mimi nimewaambiaga watu, usitake kufungua kanisa, usimdhihaki Mungu.
Acheni mambo ya kusikia tu unaenda huku. Kwa hiyo ninatoa wito sana kwa huyu kijana aliyebadilisha njia yake maisha, asifanye maamuzi kama ya MC Pilipili. MC Pilipili amefakamia nafasi na matokeo yake ndio haya hapo. Na Mungu na MC Pilipili natoa wito pia. Mimi namwambia mimi kama mtumishi, mimi naongeaga kama wananiona kama mwenda wazimu. Namwambia MC Pilipili kwamba kama kweli Mungu hakukuita kwenda kufanya hicho kituko alichokifanya, umegundua MC Pilipili unanisikiza, usiache hivyo hivyo, arejee msalabani, Atubu.
Atubu.
Akisha tubu, kila kitu kitaenda sawa sawa. Ile nafasi yake ya MC itarudi, hatoanza kujitafuta. MC Pilipili sasa hivi hata unafanya naye interview, ukiona zile interview za MC Pilipili unaona kabisa hata kuongea, kujibu hata maswali, kuna vitu vimeruzi, unajua vimeruzi vitu vingi kwa MC Pilipili, kwa sababu alienda kufakamia madhabahu ya Mungu kuichezea. Ona madanganyo danganywa na vitu kama hivyo, ni vitu vinavyoharibu maisha ya watu kiroho. Kwa hiyo ili aweze kuseto kukaa sawasawa kwenye nafasi yake, jukumu la kwanza ambalo anatakiwa kulifanya MC Pilipili, ninatoa wito. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naongea na watu, arejee kwenye mikono ya Kristo. Yule mke wake yeye mwenyewe atakuwa ni mlango wa kumwangusha kwenye nini? Kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa sababu yule binti aliye naye yule ni binti wa ulimwengu, unajua. Unajua yule binti ukimwangalia, yani yupo kiulimwengu, unajua. Ndio unaweza kusema ni mwanamke material, lakini kwa MC Pilipili najua ni kichomi pale, unajua. Kuna stress kwa yule mwanamke. Na kuna vitu vingi vinaruzi kwa MC Pilipili kutokana na yule mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike amekaa kigarama garama, amekaa kimane mane. Umeelewa? Ukiangalia posti zake na nini, ni makeup nini gharama, na yule binti akijitazama na uzuri wake anasema huyu hawezi kunimiliki. Unajua tayari ameshaonekana yule binti huko nje. Kwa hiyo nataka nimwambie MC Pilipili akitaka pia naye kurudi kwenye njia yake, umeelewa? Arejee msalabani pale alipokosea akatengeneze. Biblia inasema kumbuka pale ulipoanguka ukatengeneze. Hayo ndiyo maneno yangu na wito wangu kwa jamii yangu, maneno yangu ya mwisho.